E bwana, karibu sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo machache na kikubwa tunakwenda kutazama usajili wa Kylian Mbappe pale katika kikosi cha Real Madrid. Je, atakwenda kuongeza nini kwenye usajili ambao umefanywa mpaka hivi sasa? Je, Don Carlo atakwenda kumtumiaje mchezaji huyu ambaye ukitazama kikosi cha Madrid mpaka hivi sasa kimemaliza wakiwa mabingwa wa ligi kuu pale nchini Hispania La Liga, lakini pia ndo mabingwa wa Ulaya kwa maana ya UEFA Champions League, lakini wamekosa baadhi ya vitu hasa katika eneo lao la mwisho la kumalizia, kama ambavyo pia alizungumza mchezaji kama Jude Bellingham baada ya mchezo wa fainali wa UEFA Champions League. Aliulizwa swali na Rio Ferdinand, je, kama ikitokea Kylian Mbappe amesajiliwa Madrid, nini ambacho atakwenda kuongeza? Jude alijibu akasema kwamba atakwenda kuongeza kitu kikubwa hasa katika eneo la kushambulia, kwa sababu wamemaliza ligi ama wamecheza msimu pasipokuwa na mshambuliaji halisi ambaye yeye ni finisher mzuri kwenye kumalizia ile mipira ambayo inatengenezwa na mawinga, lakini pia na viungo ambao walikuwa wanakizunguka kikosi cha Real Madrid. Nipo na mchambuzi hapa ambaye tutakwenda kuzungumza kile ambacho kimetokea na kile ambacho kitakwenda kutokea hasa mara baada ya Kylian Mbappe kusajiliwa ndani ya kikosi cha Madrid. Ipi nafasi yake kwenye kikosi? Je, Don Carlo atakwenda kumtoa nani pale mbele ili Mbappe acheze, ama atakwenda kuwatumia vipi wote kwa pamoja, kwa maana ya Jude Bellingham, Rodrigo, lakini pia Vini pamoja na Mbappe mwenyewe. Bana, usajili kwanza wa Mbappe umestua kwa maana ya kwamba alivyotangazwa kuna kitu ambacho pengine naweza kusema kama dunia imestuka, ama ni usajili ambao kila mtu alikuwa anaamini kwamba Mbappe atakwenda Madrid.
Sidhani kama itakuwa ni usajili ambao umeshtua watu wengi kwa sababu tetesi zilikuwepo kabla ya mkataba wa Mbappe kutoka Paris kwenda Real Madrid. Watu wengi walikuwa wanajua saga imesumbua kwa muda mrefu, mkataba ukaja ukaongezwa, zikatoka taarifa pia za yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba hataongeza tena mkataba ndani ya kikosi cha Paris, na mwisho wa siku tumeona kweli imekuwa ameshindwa kuongeza mkataba na aliamua mahali pa kuelekea baada ya msimu kumalizika.
Yes.
Na hichi kilichotokea jana to me sijawa surprise sana, labda kwa watu ambao walikuwa hawaamini kama ingekuwa, wao ndo wana haki ya kushangaa.
Sawa, kwa maana ya kila mtu alikuwa anaifikiria zaidi Madrid kuliko timu yoyote, kwa maana hakuna timu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kumsajili Mbappe, kwa maana Manchester City, Chelsea, Manchester United, Arsenal, Juventus, Barcelona na timu nyingine. Ni timu ambazo zilikuwa zinaonekana kabisa hazina uwezo wa kumsajili Mbappe kwa sababu kila mtu alikuwa anamwaza Mbappe na Madrid. Sijawahi kumuona mtu akiwa anamwaza Mbappe na Arsenal, Mbappe na Manchester United, Mbappe na Chelsea.
Yes. Yani imekuwa hivyo kwa sababu tayari mwenyewe alishaweka matamanio ya kwenda Real Madrid. Ukiangalia hata baadhi ya posti zake miaka ya nyuma na kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anaipenda sana Real Madrid na role model wake alikuwa ni Cristiano Ronaldo ambaye pia mwenyewe ameappreciate jana, anasubiri kuona ni kitu gani ambacho Mbappe ataenda kukionyesha kwenye dimba la Santiago Bernabeu. Kwa hiyo ndio maana unaona stori za watu wengine hazikuwa kubwa kiasi hicho. Mtu ambaye alikuwa kidogo unaona tetesi ilikuwa ni Liverpool ya Jurgen Klopp, ndo kidogo ilikuwa inahusishwa naye, ila bado nguvu kubwa ilibaki kwa Real Madrid kwa sababu ni moja ya klabu ya ndoto za Kylian Mbappe kwenda kucheza na hatimaye imekuwa hivyo.
Sawa. Mbappe Madrid anakwenda kutumika vipi? Kwa sababu pale mbele kuna Vini, kuna Rodrigo, kuna Jude, na wote hao walikuwa wanatoa nafasi na option kwa mwalimu, lakini pia kuna Joselu ambaye alikuwa anaingia pia, kuna muda anaamua mechi, anatoa matokeo ya kile ambacho mwalimu Don Carlo anakihitaji. Nafasi ya Mbappe kwenye kikosi cha Madrid baada ya kuongezeka iko wapi? Lakini pia je, Don Carlo atakwenda kukutana na changamoto gani katika kukipanga kikosi chake, kwa sababu ameongezewa mtu lakini waliokuwepo walikuwa wanafanya vizuri.
Yes. Na namtazama Don Carlo kwenye eneo moja. Unajua ni mwalimu ambaye ameshaishi na wachezaji wengi wakubwa duniani, amefundisha wachezaji ambao wanajua vitu vingi wanatakiwa kuvifanya kwenye mpira wa miguu, na ni kitu ambacho kwake hakitakuwa shida kubwa, kwa sababu ukimtazama mtu kama Ronaldo Nazario amepita kwenye mikono ya Don Carlo na amefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hii generation ambayo inakuja sasa hivi wakina Kylian Mbappe, ukimwangalia Vinicius Junior, umwangalie Rodrigo, umwangalie Jude, wakina Tchouameni, ni watu ambao wako kwenye edge ya kuanza kuitafuta ile tunasema old class, kufikia kwenye daraja lile, na ni watu ambao Chini ya mwalimu Don naamini itawezekana kwa sababu ya quality ya ufundishaji ya mwalimu ni kubwa sana. Ubora wa wachezaji alionao pale Real Madrid umetuonyesha hicho kitu. Ukiangalia namna ambavyo msimu huu ameuanza kwenye ligi ilikuwa superb. Ukiangalia kwenye mashindano ya Champions League ilikuwa bora kabisa. Jaribu kuwaza timu imecheza bila natural number 9, ila timu ilikuwa inakupa matokeo. Tunamuona Joselu in and out na bado anakupa kitu kwenye mchezo. Mechi ya Manchester City tumeona namna ambavyo amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo naamini sasa hivi kwenye ongezeko la mtu kama Kylian Mbappe, naamini anaenda kuadd kitu kingine kwa sababu ya eneo kubwa la kufunga. Msimu umemalizika akiwa Le Championnat, ligi kuu ya nchini Ufaransa, amefunga goli 27, sio goli chache. Unaenda Real Madrid ambayo tayari na Jude ana uwezo wa kukupa goli 15 kwa msimu. Unakutana na Vinicius anakupa goli 15 kwa msimu. Unakutana na Rodrigo anaweza kukupa goli 10 kwa msimu. Wana uwezo wa kutengeneza assist 5 na kuendelea. Kwa hiyo naamini Mwalimu Carlo kazi kubwa ya kuifanya ni kumtumia kwenye eneo la false number 9, kwa sababu natural Mbappe anapenda kucheza kutokea pembeni. Akitokea pembeni anakuwa bora zaidi kuliko akiwa kama standing striker. Kwa hiyo naamini mwalimu lazima tu atabadilisha aina pia ya uchezaji. Tutaenda kwenye 4-3-3 ambayo itatuofa kuwa na Vini, itatuofa kuwa na Jude uwanjani, itatuofa pia kuwa na Rodrigo, na atakayekuwa anasimama katikati atakuwa ni Vinicius Junior, kwa sababu ya aina ya timu ambayo itakuwa kwa wakati huo na namna ambavyo timu itakuwa inatengeneza nafasi. Mbappe ana uwezo wa kutumia nafasi hizo ambazo zinapatikana na akaipa timu matokeo.
Ukimzungumzia Vini, Mbappe mwenyewe lakini pia na Rodrigo, wote ni wachezaji ambao wanapenda kucheza pembeni na kukimbia na mpira muda mwingi, kwa maana ya kufanya movement. Alafu namba 9 akae katika eneo sahihi, wao wakuletee mpira ufunge. Mbappe anakwenda pale, lakini tunafahamu Mbappe pia ni mzuri kwenye kumalizia, kwa maana kwamba ukimpa nafasi yeye na goli amalizie ni mzuri zaidi pengine kuliko hawa wote wawili, kwa maana ya Rodrigo pamoja na Vini.
Yes. Rodrigo pamoja na Vini.
Watakwenda, yani kocha atapata changamoto gani, kwa maana ya kwamba kuwatumia hawa wote, lakini wachezaji watatu wote wanapenda kucheza kutokea pembeni, lakini anamtamani mchezaji mmoja kama hivyo Mbappe akasimame pale,
To me naamini mtu ambaye anaweza kwenda kucheza kwenye eneo la katikati atakuwa ni Rodrigo. Ndo mtu naamini anaweza kwenda kucheza hilo eneo na sio Mbappe.
sio Mbappe.
Mbappe ataendelea kucheza wide kama kawaida kwa sababu akiwa kule ndo anadeliver kitu kikubwa tofauti na akiwa anacheza center. To me naamini mtu atakayeenda kusimama katikati ataenda kusimama Rodrigo.
Bana mtihani, kwa sababu pia tushaye kumuona Ronaldo anapenda kucheza pembeni, lakini Madrid wakaenda wakamtransform, mwisho wa siku akawa anacheza kama namba 9 na mwisho wa siku akawa anatoa magoli mengi kweli.
Yes.
Mimi binafsi namuona kama Mbappe atakwenda kusimama kama namba 9 pale.
Kwa nini mimi naona haiwezekani? Unajua Mbappe silaha yake kubwa ni speed. Na ukiwa unacheza katikati, ukiwa na speed kubwa pia inakunyima hicho kitu, kwa sababu distance ya wewe kukimbia kutoka katikati kwenda golini kidogo inakuwa ndogo, kwa sababu kunakuwa kuna mabeki wa katikati. Muda mwingi anaocheza pembeni anapata hiyo nafasi kwa sababu unakuta back, zile left back au right back ame overlap, amekuja juu, inapatikana space, ukipigwa mpira ana uwezo wa kurun na kufika na kutengeneza madhara. Ila ukiwa unacheza katikati pia goalkeeper kutoka golini kufika kwenye eneo inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo itamnyima ule uhuru wa wewe kufanya ile mikimbio ambayo ameizoea kutengeneza madhara kwenye timu ya wapinzani. Kwa hiyo naamini akiwa anacheza pembeni itakuwa ni bora zaidi, na ndani nategemea kumuona Rodrigo akiwa anasimama hapo.
Mbappe atakwenda kufunga mabao mengi sana akiwa Madrid, tofauti na ambao amefunga akiwa na PSG pamoja na Monaco.
Yes, naamini kwa sababu ya hiyo partnership ambayo itaenda kutengenezwa. Ukiangalia kwenye eneo la midfield pia tuna mtu kama Jude, ukiangalia kuna Tchouameni yuko mule bado, Luka yuko pale ndani kwenye kikosi, Toni tayari tumeshamwaga. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni Vini pamoja na Rodrigo ni watu ambao wana uwezo wa kucreate nafasi. Mbappe ni mtu ambaye anaweza kujitengenezea nafasi binafsi na kwenda kufunga. Kwa hiyo naamini atakuwa na goli zaidi ya 20 plus kwenye msimu unaofuata wa La Liga.
Sawa, kila wakati tunawazungumzia Jude, Vini, Rodrigo pamoja na Mbappe, tunafahamu pia Madrid walifanya usajili. Nesi ni katikati ya msimu wa kijana kutoka Brazil ambaye pia bila shaka atakuja kujoin nao.
Yes.
Anayo nafasi na yeye kwenda kushine kati yao watu wanne, atashine.
Nafasi ya kushine ipo, ila sio ya moja kwa moja kwa sababu ya hiki kikosi namna ambavyo kipo. Unajua Endrick anakuja kutaka kutuonyesha, ila tayari wakina Vinicius, Rodrigo, Jude tayari wameshaonyesha. Kylian Mbappe ameprove kwenye dunia, kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya club, toka anapata nafasi hiyo Monaco mpaka anaenda Paris, leo yuko Real Madrid. Ni watu ambao tayari walisha prove. Kwa hiyo Endrick pia ana kazi ya kuja kutuaminisha hicho kitu, kama ambavyo hiyo nafasi anaisubiria Arda Güler ambaye yuko nje. Kwa hiyo naamini ni mtu ambaye atakuja kutuonyesha, ila hapa hatapata ile time ya moja kwa moja kuelekea kwenye hiyo climax ambayo watu wengi wanasubiri kuiona kutoka kwa Endrick. Kwa hiyo naamini nafasi atapata, ila sio ya muendelezo na sio ya muda mrefu. Dakika zake itakuwa ni 20 to 30 kuhakikisha anapata hiyo nafasi ya kucheza, anajenga yes uzoefu, utimamu.
Game time.
Naamini kwake itakuwa ndo nafasi anazozipata, ila muda mwingi wa mchezo tutegemee kumuona Vini, Jude, Mbappe, Rodrigo.
Sawa, Madrid inakwenda kuongeza nguvu zaidi ama itakwenda kukutana upinzani kwa maana kwenye UEFA Champions League kama sio ni Rodrigo alisema timu bora zaidi duniani ukitoa Madrid ni Manchester City, ndio ambao anaona wao wanaweza wakakaa na wakashindana, lakini haoni Barcelona, haoni timu nyingine. Inakwenda kuwaongezea ufalme kwa Ulaya pengine na dunia, kwa sababu pia watakuwa wanakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya dunia.
Yes, naamini wanaenda kuongeza kitu. Cha kwanza, ile branding ya Real Madrid inaenda kuongezeka. Fan base inaenda kuongezeka vile vile. Unajua Mbappe tayari alikuwa na kijiji chake. Kwa mia Real Madrid anaondoka na watu wake kutoka Ufaransa, anahamia nao Spain. Hii ni kitu kingine ambacho Madrid wanaenda kukitengeneza kama faida ya nje ya uwanja. Ndani ya uwanja kwenye mpira wa Ulaya, yes, mshindani mkubwa wa Real Madrid namuona bado ataendelea kubaki Manchester City, kwa sababu timu zingine bado hazijawa na huo mwendelezo. Ukimwangalia FC Barcelona kwenye ligi amestruggle, ukimwangalia kwenye Champions League alikuwa na struggle vile vile. Ukiwatazama Arsenal ambao pia watakuwepo huko wamestruggle pia msimu huu. Kwa hiyo naamini bado Manchester City ana nafasi ya kuendelea kukimbizana na Real Madrid, tofauti na vilabu vingine ambavyo namna navitazama. Naona kabisa mshindani atakuwa ni Manchester City. Kidogo Bayern Munich kama atajipata kwenye kile ambacho wao wamekitazamia wakiwa chini ya Vincent Kompany.
Okay, sawa bana, umesikia hapo kuhusiana na namna ambavyo usajili wa Kylian Mbappe kutoka PSG Mfaransa huyu ambaye pia tunategemea kupata makubwa kutoka kwake kwenye mashindano ya Euro ambayo anatarajia kuanza katikati ya mwezi huu pale nchini Ujerumani. Usajili mkubwa ambao umefanyika kwa Madrid kwa maana ya kumtoa PSG kwenda Madrid, lakini pia yeye mwenyewe jana akizungumza mara baada ya kusajiliwa kwamba ilikuwa ni ndoto, na hata kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambazo amezipost wakati anajitambulisha kama yeye ni mchezaji rasmi wa Madrid, ametumia picha za zamani ambazo ameshawahi kwenda pale Madrid wakati akiwa kijana mdogo, na kwenye picha hizo yupo pia role model wake Cristiano Ronaldo, ikiwa ni sehemu ya watu ambao anawakubali. Hicho ndicho ambacho sisi tumekitazama kwa siku hii ya leo. Tumemtazama Mbappe na nini ambacho anakwenda kukiongeza ndani ya Madrid, lakini pia Don Carlo atakwenda kumtumiaje Mbappe katika lile eneo la mwisho la kushambulia, huku akiwa ana washambuliaji tayari ambao wamefanya vizuri msimu uliopita na kuisaidia Madrid kubeba ubingwa wa UEFA Champions League.
Crown.